Arriving at State House, Nairobi. This will be his residence for the next 5 years. And indeed, if he's re-elected in 2027, be his residence in 10 years. But this is the arrival of the President, Dr. William Samoei Ruto. Let me hand you back to studio. So we have a transition to State House. There will be a state banquet for all the visiting heads of state who had come for the swearing in of President William Ruto. And of course, later, the official handover of everything in the State House to President William Ruto by President Uhuru Kenyatta. Back to you, Ben Troy, at Broadcasting House.
Simsikii. Shughuli nzima siku hii ya leo ikiwa ni tarehe 13, siku ambayo itasalia kuwa ya kihistoria kwa wengi kuhusiana na taifa la Kenya kupata rais wa tano baada ya kuapishwa kwake rasmi hii leo na Dr. Samoei William Arap Ruto. Bila shaka amezungumza mengi baada ya kuapishwa, kula kiapo na kupewa zana zile za mamlaka na madaraka humu nchini, na vile vile kuna mengi pia ambayo yamewagusa waliokuwepo na vile vile waliokuwa wakifuatilia taarifa hizi kutoka maeneo mbali mbali. Lakini ni siku ambayo bila shaka ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na ghamu, na hususan hii leo ikiwa siku ya kwanza, wengi ambao wamekuwa wakizungumzia swala hili ama wamekuwa wakilisubiria swala hili bila shaka siku ya kwanza kati ya zile siku pia moja zilizozungumziwa katika manifesto ndiyo imeanza leo, na kwa mujibu wa kauli alizotoa basi inaonekana kazi imeanza. Kwa hiyo popote ulipo, tunashukuru sana kwa kuweza kuungana nasi kutokea hivi sasa kwa lugha ya Kiswahili. Wenzangu wamekuwa wakiendesha kipindi hiki kwa lugha ya Kiingereza, na vile vile tumekuwa na wanahabari wetu ambao wamekuwa katika maeneo tofauti, hususan katika eneo ambalo lilikuwa la wahusika wakuu, eneo la Kasarani. Lakini mbali na hayo, sasa hivi tunaungana na mwenzetu Beatrice Gatonye tupate ni yapi ambayo yameibua hisia na maoni kutoka kwa wananchi katika sehemu aliyoko. Kama sijakosea, Beatrice Gatonye yuko katika kaunti au Uasin Gishu. Beatrice, kama unanipata, ni kweli bado huko Uasin Gishu na watu wanasema nini kuhusiana na shughuli hii ya leo?
Asante sana Harith Salim kutoka hapo studioni. Bila shaka niko katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo bila shaka ni nyumbani kwa Rais William Ruto ambaye sasa ameweza kuchukua hatamu ya uongozi wa taifa hili akiwa pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua. Na bila shaka mtazamaji, wakazi wa eneo hili wamekuwa wakifuatilia shughuli nzima kule Kasarani kupitia runinga kubwa ambayo imewekwa hapa mjini Eldoret, ambapo wakazi wa eneo hili, mtazamaji, wamekuwa wakifuatilia tangia mwendo wa asubuhi kuona ni yapi ambayo yanaendelea na hasa jinsi ambavyo utawala ulikuwa unatoka kwa Rais Uhuru Kenyatta ukiingia kwa Rais William Ruto ambaye sasa yuko mamlakani. Na bila shaka kufuatia hotuba ya Rais William Ruto, kuna mengi tu na hatua nyingi ambazo ameweza kusema atazichukua kwa haraka. Na wakazi wa eneo hili najua wengi ambao ni wakulima wana sababu ya kutabasamu kufuatia kupunguzwa kwa bei ya pembejeo. Amesema kwamba gunia la kilo 50 sasa litakuwa likinunuliwa kwa takriban shilingi 3,500, kutoka kwa 6,000. Na bila shaka ni mengi ambayo wakazi hawa wangependa kusema, nisije nikawasemea mimi mwenyewe. Wacha tuweze kusikia hoja ya moja kwa moja kufuatia kwa baadhi ambao nitakuwa nikiwauliza. Tafadhali unaitwa nani na umechukuliaje hotuba ya Rais William Ruto ambaye amezungumza kwa sasa?
Kwa majina yangu ninaitwa David Juguna. Mimi ni mkaaji wa hapa Eldoret kwa miaka sasa 57 tangu nilipoingia ama tangu nilipozaliwa, na nataka kushukuru sana kwa sababu ya uongozi ambao umekuweko, na nishukuru sana kwa sababu ya kila Mkenya ambaye aliweza kuhifadhi amani katika nchi yetu, na nishukuru sana kwa sababu ya speech ya rais ya siku ya leo kusema ya kwamba mambo ya fertilizer itakuja chini, kwa sababu kila Mkenya hapa ama mji wa hapa Eldoret, kila mmoja wao anahitaji sana ukulima, kwa sababu miaka yote nimeishi mahali hapa, naona ukulima uko hali ya juu sana, na fertilizer ikikuja chini, nafikiri kila Mkenya atakuwa amepata shibe kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu ama kwa Kenya kwa jumla. Nishukuru sana kwa sababu ya rais wetu ambaye tumempata siku ya leo, siku rasmi, na ni mzaliwa hapa. Tuko na jambo la kusema asante, tukijua kwamba Mungu atamsaidia kutimiza yote aliyeahidi kwa kila Mkenya.
Asante sana. Haya, nizungumze na Mkenya mwingine hapa. Umeweza kumsikiza Rais William Ruto na ahadi ambazo ameweza kutoa. Wewe ujumbe wako kwake sasa hivi ni upi?
Mi naitwa Emmanuel Cheruiyot Kirui kutoka hapa Eldoret. Kitu nimefurahia sana siku ya leo, mahali Ruto ametoka ni mahali watu wengi wanatoka, so tunaamini Mungu atafanyia watu kazi vile alikuwa amesema.
Asante sana. Wacha tusikie tena kutoka kwa mwingine. Umevalia hii inaitwa nini? Naomba usonge hapa karibu na kamera. Hii inaitwa nini ndugu yangu, na umeivaa kwa sababu gani?
Hii inaitwa Sinendet.
Sinendet.
Sinendet, yeah.
Inaashiria nini?
This is a culture for Kalenjin.
It's a culture for Kalenjin meaning what?
Yeah.
Inaashiria nini?
Hii inaashiria ushindi.
Aha,
Na inaashiria uaminifu ya Kalenjin.
Ehe. Ni kipi ambacho kimekufurahia kufuatia hotuba ya rais hivi leo?
Kwa majina naitwa Gilbert Kiptoo Leting, natoka sehemu za Theresha, Uasin Gishu. Na hotuba ya rais nimeshirikiana na rais kwa sababu tumetafuta uongozi. Tulitafuta 20, 27, 2013, 2017. Hotuba ya rais alikuwa anajivunia kutaka urais, lakini tumefurahia kwa kuipata hiyo urais.
Asante sana. Naomba nichukue maoni mengine hapa. Kijana wewe, kama jinsi ambavyo umesikia, Rais William Ruto ametoka kutoka kwa kijana ambaye alikuwa anauza kuku na sasa hivi yeye ndiye rais na kiongozi wa taifa hili. Ni kipi ambacho kimekufurahisha kutokana na hotuba yake?
Kenye kimenifurahisha, amekuja na ile system ya bottom up. Amesema hakikisha kwamba ule mwananchi wa chini atafaidika kwa ile manufaa, ni kwa ile manifesto yake ambayo alisema. Na mimi mwenyewe kwa majina naitwa Leonard Wafula kutoka Western Busia. Nimefurahia sana ushindi wake na bado nimefurahia kabisa kwa kuapishwa kwake. Tunamshukuru tu Mungu, sina mengi.
Asante. Naomba nizungumze na huyu kijana mwingine ambaye amesimama hapa, amevalia shati white kabisa. Rais Uhuru Kenyatta amepata kazi.
Hivi leo sijui kama umefuatilia, Uhuru ameweza kupata kazi kutoka kwa Ruto, atakuwa akiwakilisha Kenya kuhusiana na kujumuisha amani katika bara la Afrika.
Naam.
Unasema nini kuhusiana na hilo?
Kwa majina naitwa Festus Kipkoech. Langu ni kumshukuru Bwana Ruto kwa kumpatia kazi naibu Uhuru. Hiyo inaonyesha kwamba huyu ni mtu ako na msamaha na anaweza samehe. Pili, sitapenda kumaliza kuongea bila kusema asante, asante sana serikali ya Kenya Kwanza kwa kuturudishia KBC. This is a channel we've been looking for for a very long time. I want to thank the government for bringing it back. Otherwise, ni sherehe kubwa sana. Asante.
Asante, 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 asante sana wakazi wa eneo hili, mtazamaji, wakijivunia kituo cha kitaifa KBC. Nageuka upande huu angalau pia niweze kuwapa wengine nafasi ya kuzungumza. Una maoni gani kuhusiana na uongozi mpya ambao umeingia serikalini hivi leo?
Kwa majina anaitwa Godwin Kiprop, mkaaji wa huku Turbo. Mimi kama kijana na represent vijana hapa, rais anapoingia madarakani tunasema kwamba atatufanyia kazi mzuri kama vijana.
Asante ndugu yangu, wewe naomba uangalie kamera.
Okay, mimi nina furaha sana kwanza kupata kwamba tuko na rais wa tano wa Kenya kutoka kaunti yetu ya Uasin Gishu. Mimi mwenyewe naitwa Kevin Ogongo, mkazi wa hapa Uasin Gishu. Nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa na nimefurahia sana mambo na bottom up ikianza kushirikiana sisi pamoja.
Asante, asante. Bila shaka kila mmoja hapa angependa kuzungumza, angependa kutoa maoni yake. Namwona huyu ananiashiria kwamba huyu ana jambo muhimu ambalo angependa kumweleza rais ambaye sasa anatawala taifa, William Ruto. Naomba nikushikilie microphone. Ungependa kusema nini kuhusiana na uongozi mpya?
Asante sana. We want to say thank you so much for William Ruto inauguration day today. And sisi kama wakazi wa Uasin Gishu, we are very much happy and we believe that from what he said today, we are going to see most of the youth from across the country benefit from what he said. And we want to say thank you so much and congratulations for his election and inauguration today, Dr. William Samoei Ruto. Thank you so much.
Asante, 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 asante. Bila shaka ni sura ambazo zina furaha nyingi kutoka hapa katika kaunti ya Uasin Gishu na haswa katika mji wa Eldoret. Sugoi ambako Rais William Ruto anatoka ni takriban ukiendesha gari takriban dakika 30 hadi 45 hivi. Nilikuwa huko mapema hivi leo na wakazi wa eneo hilo wametulia, wengi wakaniambia walisafiri kuelekea Nairobi. Waliniambia kwamba watu ambao walikuwa wamejaza stadium kati yao ni wale ambao wametoka katika kijiji hicho cha Sugoi. Na bila shaka wakazi hawa wanajivunia naibu rais ambaye ametawala miaka 10 na sasa amechukua hatamu ya urais kwa miaka mingine 5 kulingana na katiba, na bila shaka wana matumaini makubwa kwamba ataweza kubadilisha maisha yao na kuinua uchumi wa taifa hili ili pesa ziingie mfukoni. Kutoka kwangu Beatrice Gatonye Ngetich kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Sina mengi Harith Salim, na iwapo kuna mengine mengi ambayo nitaweza kuyashuhudia hapa nitakuwa nikikuletea kutoka kaunti hii. Asante sana Harith Salim, kwako studioni.
Asante Beatrice Gatonye, umezungumzia pesa, nyuso za watu zimenawiri hapa studio, pesa mfukoni. Kwa hiyo tutarajie kwamba yote hayo yataafikiwa. Lakini mbali na hapo, pia Nyeri imeingia katika kumbukumbu kutokana na mmoja kati ya viongozi walioapishwa leo kutoka katika eneo hilo, sio mwingine isipokuwa ni naibu wa rais Rigathi Gachagua. Tunaye mwanahabari wetu Hibak yuko katika eneo la Nyeri na sasa tunaungana naye moja kwa moja. Hibak, hebu tujuze kuna yapi ambayo yanaendelea hivi sasa, hususan baada ya shughuli hii nzima ya kuapishwa kwa viongozi wa nchi hii leo?
Asante sana Harith Salim, labda ningekuambia tu kwa lugha ya Kiingereza. We're coming to you live from Nyeri County, Nyeri Town to be very specific, where Rigathi Gachagua, the current Vice President of the Republic of Kenya, hails from. And we've been here since morning following the proceedings from this large screen, where a lot of residents were following the proceedings as well. As the situation, or rather as the event came to an end, there are a lot of things that the current president William Ruto was talking about. And one of the things that he was addressing was the matter of youth employment. And here with me we have a couple of residents from Nyeri town who are just going to ulihisi vipi wakati ambapo Ruto alichukua kwa rais and Rigathi Gachagua akakuwa the vice president?
Tulifurahia sana juu ya Rigathi kuwa deputy president na Ruto kuwa rais wetu. Tumeona ametupea jukumu mingi kwa mayouth, kama mayouth hatuwezi potelea kwa mihadarati, saa tutapata kazi.
Na labda wewe kama Mkenya ungeona ni nini tuseme waliongelea fertilizer prices, walisema fertilizer prices will be reduced. They talked about reinventing or rather rediscussing the CBC system. Unaona ni vitu gani ambayo waliongelea ambayo ilikuguza wewe kama Mkenya?
Mimi kama Mkenya ni masomo iliniguza juu kwa masomo tulikuwa tunaangamia sana, na lakini tumeona atatuhudumia baada ya wiki 2. Kwa fertilizers wakulima amewapunguzia bei, na tena saa wataweza kutoa nini, production will be high in the farm production so that the people can eat and stay safe without drought in the country.
Now we understand that Nyeri County is an agricultural hub. They not only touched on fertilizer prices, they also touched on farm inputs and how they're going to make it easier for farmers to access these things, including making sure that exportation is reduced. You, as the youth, do you think that maybe now you can partake in agriculture? Is that something that you've done before? Is that something that you want to partake in?
I will take, but now, right now I'm studying. I'll do it. Yep.
Na labda tuone maoni ya Mkenya mwingine hapa hivi kutoka Nyeri County. Umeona vile wameongea, Rigathi Gachagua alikuwa ameongelea corruption sana. Rigathi Gachagua coming from this county. What do you think should be done to reduce corruption and graft cases?
First and foremost ni kushukuru President William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua kwa kuchaguliwa kutuongoza. Alafu niseme hapo kwa corruption inafaa tu watu waangalilie, kwa sababu hii nchi isipokuwa ni venye corruption imekuwa high, tungekuwa mbele sana. Naona hapo kwa judicial amesema vizuri, ili wa majaji wakuje waanzie kuchapa kazi ili tuone kama tutapunguza hii corruption.
And many other things, Harith Salim, that he was talking about, and some of the things that the current president of the Republic of Kenya, William Ruto, was talking about included fertilizer prices, boosting the tea sector, boosting the agricultural sector as a whole, a special consideration for boosting health services, improving devolution, revising the CBC system, which is a matter that a lot of people were talking about, and youth employment, and running the third gender rule. And even more than that, Harith Salim, we found that the current president spoke a lot about agriculture and boosting the agricultural system. Nyeri County, being a major agricultural producer, will be a benefit, especially for them. Other than that, back to you in studio, Harith.
Sana Hibak, bila shaka wakazi wa Nyeri wamezungumza waliozungumza kuhusiana na kile ambacho wameona ni cha muhimu kilichozungumziwa na viongozi leo. Na sasa nataka tuelekee moja kwa moja hadi katika kaunti ya Pwani, tunaungana na mwenzetu Mwadiga tujue wa Pwani wanasemaje hasa baada ya tamko la Rais William Ruto kuhusiana na shughuli za bandari zirudishwe bandarini. Mwadiga.
Naam, swadakta kabisa na shukran sana mwenzangu Harith Salim, na kujia moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Kilifi, mojawapo ya kaunti zinazojikita katika eneo zima la Pwani. Rais William Ruto tayari ameweza kuapishwa hii leo, na baada tu ya kuweza kuapishwa ameweza kuzungumzia maswala kadhaa, ambapo likiwemo baadhi ya maswala ambayo ameweza kuzungumzia ni swala la kurejeshwa kwa bandari katika kaunti ya Mombasa, ama operesheni za bandari kurejeshwa katika kaunti ya Mombasa. Vile vile amezungumzia kuhusiana na maswala ya kuweza kukuza uchumi, kuweza kuhakikisha pia vile vile kuunda jopo la kuangazia kwamba mfumo ule ama mtaala wa CBC kuweza kuangaziwa. Pia vile vile akazungumzia kuhusiana na maswala ya idara ya polisi kuweza kujisimamia wenyewe katika maswala ya kifedha, na pia vile vile amezungumzia masuala kadhaa ya kiuchumi kuweza kukuza hali ya kawaida ya maisha ya mwananchi wa Kenya. Na hapa naungana na wakazi wa kaunti ya Kilifi wanieleze tu hisia zao baada ya hotuba yake Rais William Samoei Ruto. Karibu kaka, nieleze tu kwa majina yako, unaitwa nani, na ni kwamba tayari amezungumzia kuhusiana na swala la kuregesha operesheni za bandari katika eneo ama katika kaunti ya Mombasa. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hotuba hii ya rais? Tatizama kamera.
Kwa majina Kwa majina yangu kamili naitwa Silas Mwambao, nikiwa mkazi wa Kilifi, nikiwa nimepata mazungumzo ya Bwana Rais Samoei Ruto kulingana na ukuzi wake wa bandari ya kiuchumi. Itakuwa ni vyema zaidi katika maeneo yetu, kwa sababu wengi wapo tunakosa kazi na ukiangazia hata wamama wengi wamekaa sasa, wamekuwa saa zingine wanakosa chakula, wababa nao wanahangaika mchana kutwa wanakosa chakula, vijana pia nao wanasimama wakikimbizwa na polisi juu wengine hawana leseni mabodaboda. So Bwana Rais, tunashukuru kwa kukubalika katika Kenya yetu kuwa rais wetu mkuu, ila tu kwetu ni kukuomba kwamba uzidi kusimama na sisi wakazi wa Kilifi, wa kaunti ya Kilifi, ili tuone kwamba nasi tunanufaika katika maendeleo. Hususan pia mikorosho yetu mingi imekuwa imeshafungwa, viwanda vingi kama mikorosho vimeshafungwa. Sasa ingekuwa vizuri pia Bwana Samoei Ruto utuangazie katika hii hali ya uchumi, kwa sababu vijana wengi tunazorota kiuchumi, wadada wetu wanakosa hata njia za kujipatia riziki ya kila siku. Sasa ukiwa pale Bwana Samoei Ruto, angazia kaunti ya Kilifi vile unavyoitizama, kwa sababu ulifika kwetu ukaomba kura, tukakukubali, tukakupatia kura kwa imani. Basi wewe ndio mstari wetu wa mbele, tunakuangalia Bwana Rais, usituache nyuma wala usitusahau.
Naam, sawa, shukrani kabisa. Alafu kuna kaka pia paweza kunipatia labda tu maoni yako. Rais ameweza kuzungumzia masuala kadhaa kuweza kufufua uchumi wa taifa ikiwemo pia kuweza kufufua viwanda. Labda wewe kama Mkenya na mkaazi katika eneo la Pwani, maoni yako ni gani? Tutatizama kamera.
Asante. Kwa majina naitwa James Juma, nikiwa mkazi wa Kilifi. Mimi langu kwanza nataka kushukuru KBC kwa interview hii. Chenye mimi nataka kuongelea haswa kwa rais ya kwamba yeye ajue kuanzia saa hii yeye ni symbol ya unity ya nchi zima. So azingatie kuleta jamii zote na kabila zote kwa umoja, kuunganisha hata wale wasiompigia na wale wenye walimpigia, ajue yeye amepewa mandate ya kuunganisha Kenya. Alafu tukikuja kwa masuala ya uchumi, tunakumbuka on Sunday alikuwa huko Meru akiongea kwamba after nimekuwa sworn in nitaweka Biblia chini and then I will deal with cartels. So tunataka kuomba Bwana Rais William Ruto, for now you are the president, tunakuomba because tuna cartels so far, mambo ya unga, unga uko juu, mafuta iko juu. Hawa vijana wote unaona hapa, most of us tuna watu tunafanya biashara ya bodaboda, so mafuta ikiwa chini, at least economy itakuwa nzuri kwa ground na vijana atakuwa na pesa. So aangalie kwanza mwananchi wa chini, adeal na cartels wale wana interfere na middle ya kusababisha mambo kwa juu, na akifanya hiyo regardless of tribe, regardless of wenye walimpigia Kenya, I think vijana tutakuwa poa, na akifanya hivyo haitaki kampeni 2027, hiyo ataenda direct.
Shukran sana kaka, ameweza kuzungumzia masuala yako na pia kuweza kutaja kwa kushukuru pia shirika la utangazaji nchini KBC kwa pia kuweza kumpatia fursa kuweza kuzungumzia kuhusiana na masuala haya mazima. Yupo kaka pia hapa naye aweze kuzungumzia. Rais amezungumzia kuhusiana na masuala ya viwanda, pia vile vile akaweza kuzungumzia kwamba ni sawa kwamba vijana kuweza kupata fursa ya kuweza kujijenga kimaisha. Lako wewe kama mkaazi na pia vile vile mfanyi biashara unasemaje? Nakushikia, tazama kamera.
Okay, mimi nitaongea kwa kizungu kidogo. I'm called Oluo Shem. First, we are going to thank William Ruto for being elected. Secondly, we want him to unite the country. For us, a few of us, we voted for the other, we were Azimio supporters, but for now, we know he's the president of the whole country. So let him be the president of 8 million who never voted, 6.9 voted for Odinga, and 7.1 who voted for him. Secondly, we want him to create jobs for the youth. Majority of the youths are unemployed, and in his manifesto, he was talking about creating jobs for the youths. That's why the majority voted for him. So we are requesting him to create jobs for the youths. And kwa kiwanda, the companies are okay, the factories, like in the coast, the factory, most of them have died. But we have a lot of hope in him that they are going to be a reason, and most of the youths are going to get jobs. For example, it talked about the port of Mombasa. We are very, very happy, and we expect that he's going to do it. It is going to be in action, and majority of the youths are going to be employed. We wish him well. If he works well, Maybe next time all of us will vote him in 2027.
Naam, shukran sana. Ameweza kuzungumzia masuala mazima, akaweza kuzungumzia kwamba tayari licha ya kwamba uliweza kupiga kura katika mrengo mwingine, lakini ni kwamba kwa sasa siasa zimekamilika, ni Wakenya tuweze kuangazia mbele masuala ambayo yanaweza kujenga kama taifa. Pia vile vile katika hotuba yake Rais William Ruto ameweza kuzungumzia kwamba kwa sasa Wakenya wajikite na wajifunge kibwebwe kuangazia mbele, na yeye kama nembo ya taifa ni kwamba atahakikisha Wakenya wameweka pamoja wale waliompigia kura na wale ambao walipiga kura katika mirengo mingine, lakini kuhakikisha kwamba Kenya inakuwa moja, na pia vile vile masuala ya uchumi, masuala ya mtaala wa CBC ameweza kuzungumzia, masuala ya idara ya polisi pia vile vile ameweza kupata kipaumbele. Pia vile vile tabasamu kubwa kwa wakazi wa eneo la Pwani, hasa kuhusiana na masuala ya bandari, kukuza pia vile vile na kuweza kufufua viwanda. Amezungumza kuhusiana na masuala ya Dongo Kundu na pia vile vile viwanda katika eneo lile la Naivasha. Kwa hivyo ni kwamba ameweza kuzungumzia masuala ambayo ameweza kugusa yule mwananchi wa chini, na pia vile vile yale matamanio yao katika masuala ya maendeleo ameweza kuyataja na pia kuyazungumzia. Kwa hivyo Wakenya wana imani kubwa kwamba kuanzia sasa kuelekea mbele kwamba Kenya itakuwa katika ile ama Kenya itakuwa kupanda katika viwango vya kimataifa, kwamba taifa linalojitegemea. Kutoka katika kaunti ya Kilifi sina la ziada, mwenzangu Harith Salim, naregesha ulingo studioni.
Naam, asante Mwadiga. Ya ziada tuachie sisi hapa studio na wageni wangu ambao nawakaribisha studio leo tuzungumze nao mawili matatu. Lakini kumbuka kwamba mengi yamezungumzwa na mengi tutayazungumza hapa, lakini cha muhimu ni utendaji ambao utasubiriwa hususan baada ya siku 100. Tayari tumeona baadhi ya mambo, tayari amri zimetolewa na maagizo yanasubiri kutekelezwa hapo kesho. Kwa hiyo studio tunaye karibu yangu hapa Askofu Hudson Ndeda, karibu studio, na katikati ya watatu waliokaa upande ule tunaye Otieno Mjomba ambaye pia ni mmoja kati ya wachanganuzi wetu, karibu sana studio, na vile vile wakili George Kithi, karibu sana katika studio. Kwa hiyo moja kwa moja kuanzia, tumewasikia watu kutoka maeneo tofauti, Nyeri, Kilifi, kila mtu anagusia lile ambalo analiona ni la muhimu kwa upande wake. Kwa hiyo kabla tuyazungumzie na kuyadondoa haya waliyozungumzia, nataka tu kwa kifupi kauli au hotuba ya naibu wa rais na hotuba ya rais chini ya 10. Unampa ngapi naibu wa rais? Tuanze na George.
Na naibu wa rais chini ya 10 nitampa 4 na rais mwenyewe nitampa 9.
Sababu za haraka haraka?
Nadhani naibu wa rais akumbuke ya kwamba tumetamatisha uchaguzi. Sasa.